3 mpaka wa 9. Sikiliza neno la Mungu. Sauti ya Bwana i juu ya maji. Mungu wa utukufu alipiga radi. Bwana yu juu ya maji mengi. Sauti ya Bwana ina nguvu. Sauti ya Bwana ina adhama. Sauti ya Bwana yaivunja mielezi. Na Bwana aivunjavunja mielezi ya Lebanoni. Airusharusha kama ndama wa ng'ombe. Lebanoni na Sirioni kama mwananyati. Sauti ya Bwana yapasua miali ya moto. Sauti ya Bwana yaitetemesha jangwa. Bwana alitetemesha jangwa la Kadeshi. Sauti ya Bwana yawazalisha ayala na kuifichua misitu, na ndani ya hekalu lake wanasema wote utukufu. Hivi vitu tu ukivisoma kwa kutafakari utagundua kuna umuhimu wa kupata sauti ya Bwana. Haleluya. Sasa twende taratibu kuanzia mstari wa 3. Anasema sauti ya Bwana i juu ya maji. Mungu wa utukufu alipiga radi, Bwana yu juu ya maji mengi. Sauti ya Bwana i juu ya nini? Ya maji. Kama sauti ya Bwana i juu ya maji, nitatafuta mahali hayo maji yapo nikae ili nisikie hiyo sauti. Bwana Yesu apewe sifa. Sauti ya Bwana i juu ya maji. Bwana wa majeshi yuko juu ya maji mengi. Naenda taratibu kwa sababu naweka utangulizi leo. Sauti ya Bwana juu ya maji mengi. Wacha nianze kidogo kukueleza kwa mifano. Kuna kanisa moja la CCA nilienda kufundisha. Wakati nafundisha maneno ya Bwana, nguvu za Mungu zimekuja kwenye madhabahu. Nimefundisha, nimefundisha, nilipomaliza mama mchungaji wa kanisa lile akanifuata. Akanisimulia kitu alichokuwa anaona wakati nafundisha. Bwana asifiwe sana. Akaniambia, mtumishi, wakati unaanza kufundisha niliona mahali unapita kukanyaga kuna maji. Sawa? Na ulivyokuwa ukiendelea kufundisha katika panchi na unapoongeza nguvu ya kufundisha, nilikuwa naona yale maji yakipanda, yanapanda mpaka yanakufunika, yanakaribia kufunika kichwa chako. Ukija kwenye utulivu yanashuka. Ukipandisha sauti yanapanda mpaka yanataka kufunika kichwa. Hicho kitu nilikuwa nakiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nafundisha, sauti ya Mungu ilikuwa inatoka juu ya hayo maji inasema na watu. Haleluya. Anasema sauti ya Bwana iko juu ya maji. Ufunuo kama huu, kama hujasoma andiko kama hili, huwezi kupata maana yake. Utatafuta tu ile maana ya jumla jumla, unasema huyo ni Roho wa Bwana alijaa kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema sauti ya Bwana iko juu ya maji. Bwana wa majeshi yuko juu ya maji mengi. Kwa wakati niko kwenye madhabahu, ni Mungu alikuwa juu ya maji, anaachilia sauti yake ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alivyoniambia hivyo nilielewa. Na hapo ndo unajua kumbe neno la Mungu ni halisi sana kuliko sisi tunavyolichukulia. Kuna maandiko hapo unaweza usiyaone, lakini Mungu akikupa ufunuo fulani yanakuwa wazi kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Sauti ya Bwana i juu ya maji mengi. Sasa hili neno maji mengi ni kama vile nilitoe kwenye tafsiri ya maji nililete kwenye mazingira ya neno la Mungu. Au nikwambie sauti ya Bwana iko juu ya neno la Mungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Maanake kama anasema sauti ya Bwana i juu ya maji mengi, maanake kama hayo maji hayapo, hiyo sauti haipo. Bwana asifiwe sana. Maanake kama nataka niseme maji ni neno la Mungu, maanake mahali pana neno la Mungu Ndio pana sauti ya Mungu. Kwenye ile madhabahu nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa nahubiri neno la Mungu. Ndio maana yule mama aliona maji mengi kwenye madhabahu. Kila ninapopandisha volume ya kuhubiri anaona maji yanaongezeka. Ni lile neno. Sasa wataalamu wa kutafsiri hapo watakwambia maji ni roho, sikatai. Soma Biblia kwa upana. Anasema maneno haya ninayowaambia ni roho, tena ni uzima. Bwana asifiwe sana. Huwezi kumtenganisha roho na neno. Huwezi kulitenganisha neno na roho. Waefeso sura ya 6 anasema mkipokea machapeo ya wokovu na upanga wa roho ambao ni neno la Mungu. Roho Mtakatifu mahali popote hawezi kufanya kazi isipokuwa neno lipo. Huwezi kumsikia Roho Mtakatifu pasipokuwa na neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sauti ya Bwana iko juu ya maji. Haleluya. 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 Haleluya watu wa Mungu. Sasa mstari huu wa 3 acha nirudie, sema sauti ya Bwana i juu ya maji. Mungu wa utukufu alipiga radi. Bwana yu juu ya maji mengi. Sasa maji hapa nimekutafsiria ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa twende kwenye Zaburi ya 103. Andika kama unaandika. Zaburi ya 103 mstari wa 20. Na kusomea kwa haraka. Biblia inasema hivi: mhimidini Bwana enyi majeshi yake yote, ninyi watumishi wake mfanyao mapenzi yake. Narudia, mhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake. Angalia kipengele kinachofuata, sema mkisikiliza sauti ya neno lake. Bwana asifiwe sana. Mkisikiliza sauti ya neno lake. Kwa kumbe hii sauti ya Mungu iko kwenye neno lake. Anasema hawa malaika ni hodari katika kutenda neno la Mungu, na watende hivi hivi, wanaisikiliza sauti ya lile neno. Haleluya, haleluya. Kwa kama kuna 30% ya neno kwenye maisha yako, utamsikia Mungu kwa 30%. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa katika eneo hilo natoka kidogo. Nimekuonyesha kwamba kwenye neno ndo kuna sauti. Sasa sauti ya Bwana ijuu ya maji mengi. Sauti ya Bwana iko kwenye neno. Sawa sawa. Tunarudi tena kwenye mstari wa 4. Anasema sauti ya Bwana ina nguvu. Sauti ya Bwana ina adhama. Sauti ya Bwana ina nguvu. Sauti ya Bwana ina adhama. Sauti ya Bwana ina nguvu. Sauti ya Bwana ina adhama. Hakuna nguvu kama hakuna sauti ya Bwana. Hakuna adhama kama hakuna sauti ya Bwana. Haleluya. Unataka nguvu, tafuta sauti ya Mungu. Unataka mahali pawe na adhama za Bwana, tafuta sauti ya Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ukiangalia Ibrania 4:14 sema neno la Mungu li hai, tena neno la Mungu lina nguvu. Ile nguvu inatoka wapi? Kwenye sauti ya Mungu inayotoka kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sauti ya Bwana ina nguvu. Sauti ya Bwana ina alama. Twende mstari wa 5. Sauti ya Bwana yaivunja mielezi, na Bwana aivunjavunja mielezi ya Lebanoni. Kuna vitu vimekaa kama mielezi kwenye maisha ya mtu, inahitajika sauti ya Mungu na itavunja. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kuna vitu havivunjiki kienyeji isipokuwa vimesikia sauti ya Bwana.
Haleluya. Kuna jambo umehangaika, yamkini umeliombea sana na umeona limesimama ni gumu. Mwambie Bwana, nataka sauti yako kwenye jambo hili, litavunjika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna jambo hata kama lingekuwa ligumu kama mielezi ya Lebanoni ambalo linaweza kusimama mbele ya sauti ya Bwana, halipo. Halo. Na ndio maana alipoongea miamba ilichanika. Bwana asifiwe sana. Alipozungumza milima ilipasua ufa, Musa akahifadhiwa. Kwa sababu sauti ya Bwana ina adhama, sauti ya Bwana ina nguvu. Anasema sauti ya Bwana yaivunjavunja mielezi ya Lebanoni. Akiongea mbele ya mwamba lazima uchanike, kwa sababu sauti yake ina nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Hata kama jambo lililonalo ni gumu, tafuta sauti ya Mungu. Inawezekana kuna jambo limekuwa gumu, umefunga, umeomba, halijaondoka bado. Umetafuta Mungu kwa namna nyingi, hilo jambo haliondoki. Rudi kwenye andiko hili, mwambie Baba, jambo hili limekuwa ligumu kama mielezi ya Lebanoni, ninahitaji sauti yako kwenye hili. Na akisema Mungu, jambo hilo litapasuka. Bwana Yesu apewe sifa. Tuendelee kidogo. Anasema airusharusha kama ndama wa ng'ombe, Lebanoni na Sirioni kama mwananyati. Mstari wa 7, sauti ya Bwana yaipasua miali ya moto. Mstari wa 8, sauti ya Bwana yaitetemesha jangwa. Bwana alitetemesha jangwa la Kadeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema sauti ya Bwana inapasua mwali wa moto. Biblia haijasema sauti ya Bwana inazima moto hapa. Biblia imesema sauti ya Bwana ikapasua mwali wa moto. Mungu hatahangaika kutoa moto kwenye maisha yako. Mungu hatahangaika kuzima moto kwenye maisha yako. Ataachilia sauti yake, itaenda kwenye mwali wa moto na itauvunja. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hichi ndio kilichomkuta Meshaki, Shadraka na Abednego wakati wanasema hatutaabudu Mungu mwingine. Huyu tunayemwabudu anaweza kutuokoa na tanuri ya moto. Hata kama hajatuokoa, tuko tayari kufia kwenye moto. Biblia inasema Mfalme Nebukadreza aliamuru moto uchochewe mara ngapi? Mara 7. Hatuoni wakitupwa moto ukiwaogopa na kuzimika. Lakini sauti ya Mungu ilienda kwenye mwali wa moto ikauvunja. Moto ukawa ni kama picha tu. Kwa sababu kinachoteketeza sio moto, ni mwali wa moto. Bwana asifiwe sana. Nebukadreza anakuta watu wanatembea kwenye tanuri wakipiga stori na kuna wanne ndani. Sema, mbona hichi kitu cha ajabu? Sauti ya huyo wanne imeuvunja mwali wa moto. Hapa unaweza ukaelewa mpendwa, umuhimu wa sauti ya Mungu katika kila jambo unalolifanya. Biashara imekwama, haiendi, unahitaji sauti ya Mungu inyanyue biashara. Kazi zako zimekwama, hazisogei, unahitaji sauti ya Mungu inyanyue kazi yako. Watoto wamekuwa ni wagumu kukuelewa, unahitaji sauti ya Mungu wakuelewe. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna vitu vingine havitasikia maneno matupu, vitahitaji nguvu. Nguvu utaitoa wapi? Kwenye sauti ya Bwana. Anasema sauti ya Bwana ina nguvu. Haleluya. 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 Kuna vitu ni ving'ang'anizi kwenye maisha, hakikuachii bila nguvu. Ndio maana Korinto anasema ufalme wa Mungu sio maneno tu, bali ni nguvu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji kung'oka kwenye eneo ambalo ni gumu, unahitaji sauti ya Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuendelee mbele kidogo. Ni mistari ambayo naitumia kukuwekea utangulizi. Sauti ya Bwana yatetemesha jangwa. Bwana alitetemesha jangwa la Kadeshi. Kuna mahali kuna jangwa unapita, unalitetemekea jangwa, lakini unahitaji sauti ya Mungu na jangwa litatetemeka. Bwana asifiwe sana. Sasa mstari wa 9 anasema, sauti ya Bwana yawazalisha ayala na kuifichua misitu, na ndani ya hekalu lake wanasema wote utukufu. Sauti ya Bwana yawazalisha ayala. Inawezekana kwenye maisha yetu kuna maeneo yamejaa utasa, hayazai. Tunahitaji sauti ya Bwana. Sauti ya Bwana inazalisha. Akishasema vyote vitaanza kuzaa. Bwana asifiwe sana. Una kazi haizai, unahitaji sauti ya Bwana kwenye kazi yako, itaanza kuzaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Una huduma haizai, unahitaji sauti ya Mungu kwenye huduma yako, itaanza kuzaa. Sasa hii ndio nguvu ya sauti ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Haleluya kanisa.
Amen.
Unajua kuna maeneo mengine unaweza ukafanya ishara na zisiwatishe watu, lakini ukiwa na sauti ya Bwana lazima watetemeke. Angalia mifano kama miwili ulinganishe na maneno nilokuambia. Angalia wakati wana wa Israeli wanataka kuongea na Mungu mlimani, na urudi muangalie Musa wakati anaongea na Farao alipotuma fimbo ikawa nyoka. Kila ufalme una watu wenye hekima. Usije ukafikiri tu ufalme wako unaotumikia ndio una hekima. Hata ufalme wa adui na watu wana hekima. Musa kaja na fimbo yake mbwembwe nyingi katupa mbele ya Farao, akasema sasa tuone. Maana yeye alikuwa hajawahi kuona watu wakibadilisha fimbo kuwa nyoka. Alipoitupa tu ikageuka nyoka. Musa akaweka mkono mfukoni, anapiga hesabu zake, anaangalia sasa hapa Farao atatishika. Farao hajatishika. Naye akawaita wachawi na wenyewe wakatupa zao tena nyingi. Namkuta sasa